Karibuni geto geto, geto letu, hakuna kufuri geto.
Shemeji mrudie mmeo. Shem kama shem, shem kama shem. Unatutoa roho. Aya, shem kama shem mama. Ah, mama yangu. Shemeji mrudie mmeo. Shem kama shem, shem kama shem. Mama, unatutoa roho. Tumekuja wanasemaje pale? Tumekuja na posa. Nani? Tumesosi wanasemaje? Ah, watoto hao. Wanasemaje pale? Ngoja kwanza akili. Leo kajichanganya ule mhudumu. Kila siku anakula hela zangu tu. Leo nimempa hela karudisha change 9,500 wakati mimi nimekunywa. Haki ya Mungu. Huko patamu. Yaani patamu patamu patamu. Yaani cha msingi hapa kwa tu sisi wenyewe. Vipi?
Nyimbo unayoimba inawakilisha shemeji yako. Jali.
Kujaje vipi tena?
Unaona
Kwani ndio utaratibu wetu?
nisikilize babu, mimi najua tulikotoka na najua kila kitu, sawa? Hivi vitu vingine mniache babu, nikiwa nafanya
Oh, unajua tulipotoka unajiongeza vitu tunajichoresha sasa. Eh? Hauwezi kujua kama mke wa mtu.
wewe, huyu mke wa mtu una uhakika?
Unaweza ukaleta msala hapa. Wewe ndio sio mke wa mtu.
Acha ujinga, sikiza nikwambie kitu. David, usijali, sawa? Acha ujinga, afu usinifuatilie, nishakwambia Masele ujue. Kausha. Mbona hivyo?
Sikuingilie vipi bwana, tuna makubaliano bwana. Au sio bwana? Huo sio staili yetu.
Sikiliza Masele.
Hebu kuuliza mna mazoea nao? Unajua?
Kwa hiyo unaonaje hapa?
Sawa, usiniletee matatizo kama vipi sasa?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Achana na hizo mambo zote. Naona unatoa povu jingi, makelele mengi, unanizingua afu unaniharibia siku.
Tatizo?
Sikia. Mimi sina muda sasa.
Nenda toka toka toka. Toka.
Afu Masele, mbona unatisha wageni wangu?
Mimi nakuokoa wewe unajua.
Tutakutana baadaye.
Kwa hiyo ndio umeanza eh?
Linda nyumba. Alafu vitu vingine jiongeze. Sawa. Linda nyumba hapa, nyumba asiingie majambazi, sawa?
Unaongea hivyo eh? Ujiongeze.
Tunalita mangwea, sehemu ya kuponea, masista ndo wanapokomea, tuitwa toto wa mtaa, geto limetulea.
Picha limeanza. Weka tu hivi. Hebu fanya hivyo. Baby. Tulia, twende ndani. Relax. Wewe nakupendaga wewe unapatikana ba au subuhi subuhi hela yangu tu. Twende tukalale. Sikuachi milele. Yaani mimi nakupenda wewe nakupata ba uhangaike hangaiki kokote pale. Hela yangu tu ndio nakupata. Sasa bandika bandua. Wewe tuendelee tukapumzike. Wewe kwa kushow tena. Unafanana nini? Na msemi wewe mwenzako yuko huko umejipanga.
Ilondo geto letu.
Unajua nikwambie kitu.
Mm. Ndio.
Katika wanawake wote ambao nimewahi kutembea nao mimi, wewe ni mwanamke special sana kwangu.
Mm. Mm.
Nadhani una kitu tofauti ambacho umenipa kuliko wanawake wa wengine.
Wewe kweli, mimi sikiza nikwambie, nakupenda sana sana.
Hautaki kunichezea tu afu uje uniache.
Ah, wewe sio kweli.
Mimi nakupenda sana.
Mm.
Yaani nakupenda zaidi ya mwanamke yoyote ninayemwona mimi machoni mwangu.
Mm. Sema ukweli hapo.
Unafikiri naweza nikakudanganya? Natamani baadaye uje kuwa mama watoto wangu.
Jamani, mbona unazidi kuniteka?
Kweli?
Kweli, yaani mimi nakupenda sana sana.
Unanipenda mimi? Unanitaka pia? Ni kiss. Yaani hivyo tu unanimaliza mwenzako. Okay, baby.
Mm. Niambie.
Ni promise chochote.
Yaani nakupenda kiasi kwamba sitamani hata tuachane au nikuache.
Basi hakuna mwanamke yoyote ataweza kunimiliki zaidi yako.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye Mimi katika maisha yangu sijawahi kukutana na mwanamke kama wewe. Kweli?
Kweli.
Mm. Na nikwambie,
Kwa mimi ni mwanamke special ni
yaani wewe kwangu ni special.
Chia.
Cheers! Ah, okay.
Oh.
Oh. Niliende niache.
Kwa nini uache?
Ah.
Kama umelianzisha twende mpaka asubuhi.
Nauliza niende au niache?
Kwa nini uache?
Ah.
Kama umelianzisha twende mpaka asubuhi.
Nasema pombe pombe pombe
Pombe pombe pombe.
pombe pombe pombe.
Pombe pombe pombe.
Maisha unajua lazima tujipe raha wenyewe. Kwanza niwaambie kitu kimoja, mimi nina hela. Kama mnabisha tuende mpaka nyumbani kwangu mkaone zile hela nilizokuwa nimezijaza mwenda.
Tajiri una baya.
Tajiri hauna.
Una baya.
Are you ready?
Oh yes.
Unajua mimi nilisoma Kiingereza mpaka nikakibadilisha. Wazungu nyoka niogopa.
Mm.
Ukimwambia mtoto nyoka moja kwa moja kwa Kiingereza, unamwambia tu nyoka kwa Kiingereza snake. Njia kwa Kiingereza wewe unaambia snake this way.
Mm.
Mtoto anaelewa haraka sana. Lakini niwaambie vizuri, mimi sio mtu mzuri. Nichukulie poa. Oh, unakula vitu vyangu. Kwa hiyo mimi na bunduki hapa.
Mbona kama watutishe tena tajiri?
Sasa unatesa sasa ulinzi. Mimi mtu kama nitatembea bila bunduki kwa vitu vidogo tu.
Ah.
Mdogo mdogo pogopa nini?
Tajiri
Lakini yani unapoja kwenye mfumo wangu afu uniletee miusho. Lazima tu. Yaani mimi hapa nilipo na hela.
Tajiri una adui, tajiri, tajiri una adui.
Sifanye kazi, lakini kila siku nalewa.
Mm.
Alafu siku nyingine natoka kama msela hivi. Na wadanganya danganya.
Ah.
Unajua kazi yangu?
Taratibu sasa tajiri, taratibu baba.
Haya, talia tu.
Taratibu baba.
Wala viaje?
Cheers kidogo.
Mnataka nini kwani?
Ah. Sasa tajiri, fanya mpango tuongezee hata mbili mbili.
Wewe, nikitembea mbili mbili ujue zitapasuka, hazina miguu unajua.
Ah.
Tuheshimiane. Pombe kunyweni, nauli mtajilipia. Kesho tuonane hapa hapa. Na muda wa usiku tuonane hapa.
Tajiri. Tajiri umetoka usiku kucha.
Sasa usiku kucha niweke usiku kucha bi guest.
Sasa utuambia hivyo kweli jamani? Mm-mm.
Haya jamani,
Tajiri una baya tajiri.
na nyinyi wenyewe hamna baya mimi.
Tajiri hujarogwa tajiri.
Wewe kwambie. Sana. Ukijisikia tu mje wote huyu mnafanana.
Tajiri unazingua sasa.
Nafananisha. Nafananisha.
Tajiri unazingua.
Jaja moto hauzimi, masele kutwa na balimi. Ah, geto geto le, karibu ni geto geto.
Nasubiri.
Geto le, hakuna kufuri geto. Karibu ni geto geto le, mtani kote la vuma geto. Geto letu.
Babe, naomba nisubiri dakika mbili tu. Naomba nikafuate funguo.
Basi sawa mpenzi, fanya hivyo usichelewe.
Naenda kuchukua funguo, hata usijali. Sawa?
Basi fanya hivyo bwana wangu.
Sawa, najua nimemisi.
Nimekumisi sana, hebu jitahidi basi mpenzi wangu.
Oh, oh yeah, oh yeah. Tunalita mangwea, sehemu ya kuponea, masista ndo wanapokomea, tuitwa watoto wa mtaa, geto limetulea eh. Mangwea ndani tunaishi wawili, ila tunatunzia na siri, tunavusha mpaka matajiri. Mimi na mwanangu, piga mara tatu hodi, usilete fujo utulipi kodi. Ah, anabariki Baba God, geto lipo Swahilini, ukija kalili rodi eh, Ilondo geto letu alina kweli geto letu, oh, geto la masele geto letu.
Yaani shoga yangu kwanza hapa nadaiwa kodi, nadaiwa maji, nadaiwa umeme. Yaani hata sielewi. Natamani hata nimwingie kaka alotoka hapa sasa hivi. Sijui namwingiaje.
Mbona yuko vizuri. Cha kufanya tu nenda naye taratibu, ili mradi upate kodi yako. Unachoangalia wewe ni maokoto tu hapa.
Toka ameanza kuja hapa hajaja na mwanamke hata siku moja. Wewe unataka kuniingiza choo cha kiume.
Za saizi?
Hapa.
Salama, karibu.
Asante. Samani.
Nilikuwa namuulizia kijana mmoja hivi anaitwa Masele. Mlevi mlevi. Sio umemwona eh?
Masele yukoje?
Ni kijana fulani hivi mweusi ila mlevi sana yani.
Katoka hapa sasa hivi na chupa zake ndo hizi hapa. Mimi ndo nilikuwa namhudumia, ndo nimekuja kukaa hapa na chupa zake. Hamjapishana hapo mlangoni?
Ah, bwana tena sio hapa hajapita bwana.
Mmepishana hapo sasa hivi mlangoni, nakwambia chupa zake hizi hapa.
Mlango huu.
Huo huo mlango ni mmoja tu.
Sawa, kapita njia ipi?
Ukitoka tu hapo nje utakuta kuna njia, utaangalia.
Au kuna njia nyingi, yani kapita njia ipi?
Nimekwambiaje, ukitoka tu hapo nje utaangalia kuna njia kushoto, kulia, utaangalia kote kote.
Basi sawa. Asante.
Haya, karibu. Shoga yangu, tuache masiara. Hivi huyu mkaka anafanya kazi saa ngapi? Asubuhi yuko hapa, mchana yuko hapa, usiku yuko hapa. Ananitia wasiwasi. Japo tunapewa vya ofa vyake shoga yangu, lakini angalau tusije tukatoka poani.
Hata mimi huyo mkaka usinifikirie vibaya. Wengine wana mambo mengi, kila mtu na kazi yake mjini hapa. Mwingine na pesa zake anaweka kwenye simu, mwingine anaweka anafungua akaunti. Simdharau mtu kwa kumwangalia tu. Wengine wana mishemishe zao mjini.
Lakini kweli shoga yangu. Haya, ngoja nikaendelee na kazi zangu mama.
Jaja moto wa uzimi, Masele naye na balimi. Oh, oh yeah, oh yeah. Tunalita mangwea, sehemu ya kuponea, masista ndo wanapokomea, tuitwa toto wa mtaa, geto limetulea yeah.
Baby.
No. Ah, sio hivyo mtoto. Kwanza kuwa na adabu. Tatizo ni nini? Hauwezi kujua Mungu ana maana gani. Hii ni kutukutanisha mimi na wewe. Sikiza basi. Usiwe na hasira. Mtoto wa kike kwanza Mungu amekuumba kwa ajili yetu. Na umetoka katika ubavu wa kushoto. Unapokuwa mkali ujue kuna vitu kuna vikosa. Unapiga teke fuko la hela. Oh, fanya kitu kimoja. Kwanza Mungu amekuumba weekend. Kama sio Ijumaa, Jumamosi au Jumapili. Naamini kabisa. Wewe sio mtoto wa kuishi kinyonge nyonge kama hivi. Alafu mimi natumia hela nyingi kwenye pombe. Sasa unaonaje tukiwa na hela nyingine naigawa huku, nyingine naigawa.
Oh, oh yeah, oh yeah. Tunalita mangwea, sehemu ya kuponea, masista ndo wanapokomea, tuitwa toto wa mtaa, geto limetulea yeah. Mangwea ndani tunaishi wawili, ila tunatunzia na siri, tunavusha mpaka matajiri. Mimi na mwanangu, piga mara tatu hodi, usilete fujo utulipi kodi. Ah, anabariki Baba God, geto lipo Swahilini, ukija kalilirodi Ilondo
Geto letu,
alina kweli, oh, geto la Masele
geto letu, geto letu,
alina gafasheni wala ubisho.
geto letu,
Oh, ah, ilo ndo geto letu.
geto letu, geto letu.